Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Kama ni mara ya kwanza umeingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, maeneo za Katana, maeneo za Kabamba, maeneo za Kasie, maeneo za Nyantende, maeneo za Kahungu, lakini pia na habari ni nyingi sana ambazo tunazo katika siku ya leo. Uporaji wa mali pamoja na ukosefu wa usalama ambao unazidi kuendelea maeneo za DRC, ndugu msikilizaji, maeneo za Goma pamoja na Bukavu. Lakini habari zingine ambazo tunazo, General ambaye anaitwa Frank Ntumba amekamatwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini habari zingine ambazo tunazo, Constant Mutamba amekutana na Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Ndugu msikilizaji, miamba miwili mikubwa imekutana. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari, lakini pia kwenye uchambuzi wa habari na kile ambacho kinachoendelea. Vijana wanazidi kukamatwa maeneo mengi sana ya DRC kwa M23, maeneo za Goma pamoja na Bukavu. Lakini pia usalama unazidi kukosekana maeneo mengi sana, nyumba zinazidi kuchomwa maeneo za Katana pamoja na Kabamba, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Lakini utakwenda kuona habari nyingi sana, habari za Kavumu, habari za wapi na wapi. Karibu sana kwenye uchambuzi wetu. Mimi naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako ambaye anazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Usikose kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine ili uwe unapata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Lakini sio hivyo tu, maeneo mengine usalama bado unazidi kukosekana maeneo mengi tu, ikiwa Bukavu na Goma, kwa sababu ni bado M23 ndio wanaodhibiti maeneo yale. Endelea kutupa masikio na macho pia kwa watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Muteba TV. Hizo ndizo habari ambazo tunazo katika siku ya leo, lakini habari zingine ambazo tunazo, Uvira ulinzi bado unazidi kuimarika. Habari zinazotembea kwamba M23 wamefika fasi fulani, hizo ni habari za uongo. Karibu sana, majina yangu naitwa ni Muteba, pamoja na uchambuzi wetu ambao tunao siku ya leo, majenero au wakuu wa majeshi mbalimbali ambao wanazidi kukamatwa wakiwa chini ya ulinzi ambao walikuwa wanawasiliana na M23. Karibu sana kwenye chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umefika, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Lakini wakimbizi wanaozidi kuongezeka maeneo za Kavumu, ndugu msikilizaji na mtazamaji, wamekuwa ni wengi sana maeneo zile. Tumebahatika tena kuwaona na kuwaoji maeneo hayo ya Kavumu. Utakwenda kusikia kile ambacho watakachokwenda kuzungumza, jinsi wamepoteza watoto, mali na familia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa ni Muteba. General Frank Ntumba ameweza kukamatwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Huyu hapa. Naam, ndo huyo hapa General Frank Ntumba ambaye alikuwa kwenye njama pia ya kumpindua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na huyu ni mkurugenzi kabisa wa majenero kwa sababu alikuwa ni mwaminifu sana na alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Felix akitaka kutuma wanajeshi maeneo au akitaka majenero wakuja, mfano Nord Kivu, Sud Kivu na maeneo za Goma, Bukavu na huko, yeye alikuwa anahusika nafasi kubwa sana ya kuteua na kumwambia Tshisekedi peleka huyu, na Tshisekedi hawezi akapinga. Kumbe na yeye ni muhasi, ndugu msikilizaji na mtazamaji, iko chini ya ulinzi na amekamatwa. Sio yeye tu, kuna wengi wameshakamatwa, wakina Tshiwewe wameshakamatwa, na wote adhabu yao serikali inapitisha, nasema wote ni kuuawa. Kila ambaye amekamatwa kwa njama ya kupindua serikali, ambaye alikamatwa kwa sababu ya kujiunga na M23 kupana taarifa za nchi, wote ni kunyongwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kwa sababu kama hawatanyongwa manake hakutakuwa wema, kwa sababu hata mkiwakamata kesho mtawaachia tena, wanazidi kuwa waasi. Angalia wengine wanakimbia, wakikimbia wanaenda kujiunga na M23. Kwa hiyo cha kufanya ni kunyongwa tu, ndiyo sheria ambayo serikali tayari imeshapitisha, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Manake serikali ya Tshisekedi ilikuwa imeoza.
Naam, serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ilikuwa imeoza kabisa kwa sababu waasi walikuwa ni wengi sana. Yaani wanajeshi wote ambao Kabila aliacha, sisi tulikuwa tunawazungumzia, tulikuwa tunaongea hayo mambo yote hapa. Tulikuwa tunawaambia serikali ya Tshisekedi ambayo iko hapa, ambayo anatumika nayo, yote ni ya Joseph Kabila. Joseph Kabila alitengeneza wanajeshi kwa muda mrefu sana, miaka 18, yani 18 alikuwa anatengeneza tu wanajeshi. Kwa hiyo wao watu wanamsikiliza sana. Na ametengeneza watu wa M23. Alijua tu hata akitoka Felix akikatala kuvyenye anasema ata tayari kuna jeshi la M23. Kwa hiyo huyu Kagame, Kanambe alikuwa tayari ameshajiandaa sana kwa mambo haya. Kwa hiyo baada ya kuona makubaliano hayo hayakutimizwa, basi alijaribu sana kula njama au kusimama na majenero au majenerali bote ambao alikuwa alishawapanga. Kwa hiyo huyu jamaa naye tayari iko mbaroni, ameshakamatwa na kifungo chao ni cha maisha, kuuawa kabisa. Na hiyo ndiyo sheria ambayo ilipitishwaga muda mrefu sana ya kwamba yote ambaye atakaye mwanajeshi au mtu ambaye atakaye shirikiana na M23 yeye ni kunyongwa kabisa, na tushawahi kuona wengi wao wameshawahi kunyongwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo, ndugu msikilizaji, maeneo za Kavumu, wakimbizi wanazidi kuongezeka maeneo zile kwa sababu ukosefu wa usalama unazidi kuongezeka maeneo zile, ndugu msikilizaji. Unajua TV zipo ili mupate taarifa za habari kama hivi tunavyowapa, na mkizipata taarifa hizo muwasaidie hao wandugu ambao wako maeneo zile, kama wale ambao wako pale Kavumu. Ndugu msikilizaji, ni kikosi kingine kabisa ambacho kiko pale, hawana hema, hawana turubali, hawana chakula, hawana chochote. Ndugu msikilizaji, hebu twende tuwafuatilie na tuwasikie kile ambacho wanachosema na kupitia channel ya Muteba TV, alafu tutakuja kuendelea na habari zingine zinazoendelea kabisa za uchambuzi na habari za siasa kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tazama habari za Kavumu, tutakuja kurejea kwenye habari bado ni nyingi sana, usibanduke kwenye channel yako ya Muteba TV.
Kwanza mie watoto wangu wote washaenda, mie wao nakia mgeni wa nani? Mie wao. Yesu wangu we, mie watu. Nawakia mgeni wa nani mwa nchi hii? Mie wao. Mie wao we.
Aba ni wakimbizi wametokea mbali na karibu, wametokea Kahungu, wengine wanatokea Lwiro, wengine wanatokea Mabingu, kule kote Makatana watu wanateseka sana, wanakosa msaada. Aba ni wakimbizi ambao wamekosa mahali kwa kwenda, maki wanateseka, hawajui wafanye nini. Ni wakimbizi wanateseka kabisa na vita, muangalie, wanahitaji msaada, wanahitaji msaada, wambali na wakaribu baneza saidia hawa wamama wazazi wanateseka kabisa, wanakosa msaada, watoto wanagonjwa, mwangalie watoto hawa wote wanagonjwa, wamama wanateseka kabisa, hawayo wafanye nini na hawayo wakimbilie wapi. Donc wanahitaji msaada, surtout chakula, wanakosa chakula, ile chakula kabisa, wamama wanateseka sana, wanakosa chakula.
Babangu aki baba washatuchomea munyumba baba.
Unasikia?
Nyumba yote shalungula.
Huyu mama, niko na mama mwenyewe anaweza eleza kabisa, anaweza eleza.
Ndio. Ndio papa. Nyumba ndio babangu.
Mama, pole kwanza, pole sana kabisa na vita, pole kabisa, mimi naona unateseka.
Ay.
Batoto wako uliwacha wapi mama?
Wote washalungula munyumba babangu, nishabakia tumie peke. Na manguo nianza kubajirani tu bandugu.
Pole sana. Pole sana kabisa. Bamama hawa wote wanateseka hapa, wanateseka kabisa, wanateseka, hawayo waanzie wapi na hawayo wamalizie wapi. Tuko na mwingine moya hapa. Papa jambo.
Jambo sana baba.
Pole kwanza papa na vita.
Ndio, ndio papa.
Juu shikutane hapa, ulitokea wapi papa?
Mimi nitokea Kahungu.
Kahungu.
Kahungu walinichomea nyumba, wakaua watoto yangu watano na bibi yangu sijui kwenye alikimbilia. Na mimi peke mjoni niko hapa, lakini sijui na mimi ndakuwaje. Ona gizi walinifanya kwanza juzi yake wakanitafuta kunipasula kichwa.
Pole sana papa.
Mpaka sasa sijui nitakuwa wanani.
Okay. Aba mama bote hapa wanahitaji msaada kabisa, wanahitaji msaada, mubasaidie, mubasaidie, musibachililie kabisa, wanahitaji msaada hasa chakula na mavazi, habayo bafanye nini kabisa. Chakula ndio wanahitaji kabisa, juu chakula ndio uzima, apare chakula habayo wanaweza fanya nini. Kwa hiyo mubasaidie sana. Sasa munaweza penda, niko na televizio Muteba TV inaweza saidia, munapenda ibasaidie mnamna gani ba mama?
Chakula na mavazi. Na mabashe kwa juu hatuna kwenye tutaitia nani.
Hii nyumba yenye iko hapa, hii kibanda yenye iko hapa ni ba mama bako banalalamo, ni ba mama bako banalalamo, habana bâche. Donc katulilombaka bâche, tulisikia watu wanasema juu ya mvula nini, hapana. Tunalomba bâche juu ya wamama kujifunika, hema ya kufunika nyumba juu wapate gisi watoto watapata baridi kifukutu, paske baridi kuna kwa ya mingi sana. Hii ni nyumba yenye wamama bako wanalala, one watoto wote wanahangaika, wanateseka, habayo wafanye nini. Kwa hiyo vraiment Muteba TV, mimi nawaza Muteba TV tasaidia na haitabachililia wamama, na pole sana kabisa. Vraiment muombe Mungu sana, juu à part Mungu hakuna mwenye matatusaidia, lakini mimi nawaza msaada inaweza kuya leo wala kesho, ni ya savo, haiko vya ajabu, lakini wambali na wakaribu, mimi nawaza atasaidia.
Ndio watatu waone litaji chakula yenye tutapatia watoto kwa wanaisha.
Habayo bafanye nini na habayo bakimbilie wapi? Donc wanahitaji msaada, surtout chakula, wanakosa chakula, ile chakula kabisa, wamama wanateseka sana, wanakosa chakula.
Na mavazi baba washatuchomea munyumba baba.
Unasikia?
Nyumba yote shalungula.
Huyu mama, niko na mama mwenye anaweza eleza kabisa, anaweza eleza.
Ndio papa. Nyumba ndio baba.
Mama, pole kwanza, pole sana kabisa na vita, pole kabisa, mimi naona unateseka. Batoto yako uliwacha wapi mama?
Wote washalungula munyumba babangu, nishabakia tumie peke. Na manguo nianza kubajirani tu bandugu.
Pole sana. Pole sana kabisa. Bamama aba bote wanateseka hapa, wanateseka kabisa, wanateseka, habayo banzie wapi na bayo bamalizie wapi. Tuko na mwingine moya hapa. Papa jambo.
Jambo sana baba.
Pole kwanza papa na vita.
Ndio papa.
Juu shikutane hapa, ulitokea wapi papa?
Mimi nitokea Kahungu.
Kahungu.
Kahungu walinichomea nyumba, wakaua watoto yangu watano na bibi yangu sijui kwenye alikimbilia. Na mimi peke mjoni niko hapa, lakini sijui na mimi ndakuwaje. Ona gizi walinifanya kwanza juzi yake wakanitafuta kunipasula kichwa.
Pole sana papa.
Mpaka sasa sijui nitakuwa wa nani.
Okay. Aba mama bote hapa wanahitaji msaada kabisa, wanahitaji msaada, mubasaidie, mubasaidie, musibachililie kabisa, wanahitaji msaada hasa chakula na mavazi, habayo bafanye nini kabisa. Chakula ndio wanahitaji kabisa, juu chakula ndio uzima, apare chakula habayo wanaweza fanya nini. Kwa hiyo mubasaidie sana. Sasa munaweza penda, niko na televizio Muteba TV inaweza saidia, munapenda ibasaidie mnamna gani ba mama?
Chakula na mavazi. Na mabashe kwa juu hatuna kwenye tutaitia nani.
Hii nyumba yenye iko hapa, hii kibanda yenye iko hapa ni ba mama bako banalalamo, ni ba mama bako banalalamo, habana bâche. Donc katulilombaka bâche, tulisikia watu wanasema juu ya mvula nini, hapana. Tunalomba bâche juu ya wamama kujifunika, hema ya kufunika nyumba juu wapate gisi watoto watapata baridi kifukutu, paske baridi kuna kwa ya mingi sana. Hii ni nyumba yenye wamama bako wanalala, one watoto wote wanahangaika, wanateseka, habayo wafanye nini. Kwa hiyo vraiment Muteba TV, mimi nawaza Muteba TV tasaidia na haitabachililia wamama, na pole sana kabisa. Vraiment muombe Mungu sana, juu à part Mungu hakuna mwenye matatusaidia, lakini mimi nawaza msaada inaweza kuya leo wala kesho, ni ya savo, haiko vya ajabu, lakini wambali na wakaribu, mimi nawaza atasaidia.
Ndio watatu waone litaji chakula yenye tutapatia watoto kwa wanaisha.
Naam, unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Hao ni wakimbizi ambao wanazidi kuongezeka maeneo za Kavumu. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe ambaye ndugu msikilizaji popote ulipo. Hao watu wanahitaji kwanza tuwashukuru wale ambao tayari wameshachangia, wale watu ambao wako Bukavu, pale wale ambao walilunguliwa na manyumba, tulipata watu wa kutosha kama vile turubali 10 hivi Ambazo za kusaidia ndugu zetu ambao wamepata shida pale, kwa zitawafikia Bukavu kwa wale ambao walilunguliwa. Hamtapata wote kwa sababu ni wengi sana, watapata baadhi. Kwa hiyo na hawa ndugu zetu ambao wengine ambao wako maeneo za Kavumu muweze kuwasaidia wapata hata turubali. Ndugu msikilizaji, kama una mchango umeuiwa, basi tupigie kwa namba hizo ambazo ziko hapo kwenye skrini yako hiyo, ambayo ni alama ya kujumlisha 8593388406. Tupigie kwa namba hiyo, utuambie tu kama una mchango wa wazalendo unaandika unasema, au unatuma voice unasema mimi niko na mchango wa wazalendo, basi unatuma. Kama uko na mchango wa watu wa Bukavu wa Turubali ambao wamepata majanga ya moto, basi unaweza kutuandikia tena ukatuma voice, nina mchango wa hawa wa Bukavu. Na kama una mchango wa hawa wa Kavumu ambao deja wana watoto wanaanza kuumwa, basi unatuandikia tena niko na mchango wa hawa wa Kavumu, unasema tu vile, basi na sisi tutakupa utaratibu namna gani wa kufikisha msaada huo kwa watu mahususi kabisa au watu husika maeneo yale. Tuendelee na taarifa zetu za habari. Maeneo zile za Katana, Kabare, ndugu msikilizaji, Kabamba, samani Kabamba. Uporaji unaendelea wa M23 wanahusika kupora mali ya jamii maeneo zile, maeneo za Katana, maeneo za Kabamba. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mama mmoja ameingililiwa, tumehifadhi jina lake, ameingililiwa maeneo hayo na kuporwa pesa takribani 800,000 franc congolais maeneo zile, na kuporwa pombe zake. Alikuwa ni muuza pombe, basi alikuwa ni mfanyabiashara, akaporwa kila kitu, wakajikunywia. Yani M23 waliingia mnyumba wakakunywa, wakalewa wanavyojua, zingine kumwanga na zingine kubeba, wakambebea pesa zake. Na mwingine pia akaporwa 200,000 franc congolais maeneo hayo. Lakini vitu vinapotea sana maeneo za Kabare, Kabamba, ndugu msikilizaji, sio Kabare, ni Kabamba. Vitu vinazidi kupotea, mbuzi, vitu mbalimbali. Kwa hiyo M23 kwa sasa hivi wanachoma manyumba za watu maeneo hayo, wanapora mali ya watu, wanaua watu maeneo hizo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama unavyotujua huwa tunakupa habari moto moto. Lakini maeneo mengine za Kasie, maeneo za Kasie, maeneo za Nyantende, maeneo za Mbuzi, maeneo za Kahungu, ndugu msikilizaji na mtazamaji, vijana wanaisha maeneo zile, wanakamatwa ovyo ovyo na M23, wanavamia soko, basi ni hivyo. Lakini pia vijana bagarson, kwa nini mnakamatwa kama vile hamujelewi? Tuweze kutumisha Kiswahili hiki kwa sababu tuliwaambia muda mrefu sana, hamwezi mkakaa hapo. Panya na pusi hawezi wakakaa nyumba moja. Lazima watapurukushana. Tuliwaambiaga muda mrefu sana bagarson, msikamatwe kamatwe. Kwa nini hamuwezi kuwa kama vijana wanaopatikana maeneo za Uvira? Kwa nini hamwezi mkawa vijana kama wanaopatikana maeneo mengine za maeneo za zone ya Fizi? Kwa nini? Vijana tuliwaambia muda mrefu, amkeni, tokeni hayo maeneo, mwe mnajikusanya tu, tumeshakamatwa na M23, wazalendo waje huko, waje watugomboe namna hii. Nani atakuja kugomboa hapo wakati wewe mwenyewe ni mzalendo? Wewe mwenyewe ni mzalendo, natakiwa utoke hapo, nenda ukajiunge kwa wazalendo au mtengeneze magrupe, mtafika kwa wazalendo salama. Lakini mnapenda kukaa hapo, manake nyinyi wenyewe mnataka. Ni maoni ya watu wanasema nyinyi mnapokamatwa manake mnapenda, kwa sababu kama mngependa mngekuwa mshakimbia. Mnasubiria M23 waingie ndio mwanze kukimbizana, oh tunaenda huko kurizizi tuva. Sasa hayo yote au hizo zote ni usumbufu ambao mnakuja kupewa. Mngetoka maeneo hayo yote, M23 hawangekuja kuwazoa. Mbwana M23 unakuta wanakuja kama 15 personnes tu, wanakamata bagarson zaidi ya 200, 300 na mko mnaona. Je, hiyo ni uzembe tu kwa kufuatana na maoni ya watu na SMS za watu wanavyotuandikia kwamba vijana wanakuwa wazembe sana maeneo hayo. Inakuwaje wasoda wawili wawakamate 300 personnes mupelekwe kama vile hivi? Ni vitu ambavyo havifurahishi. Tuliwaambia muda mrefu, tokeni hapo mkajiunge na wazalendo. Ameni, Kongo bado ni kubwa, achieni hao watu. Hata wale ambao wangali Goma, wale ambao wangali Bukavu, wale ambao wangali maeneo zote, muame, Kongo iko kubwa. Mkiwacha wale watu pale, hata muda wa mwezi mzima, miezi mbili, kwani mtakufa nini? Wengine na wakwambia hatujui fasi zingine. Okay, tumeshuhudia vijana wa Bukavu, wa Goma wamekimbia, wengine wameenda kwa Mabutembo, mbona wanaishi? Wale wote wa mastari wanahama, wengine wako Kampala, wengine wako wapi? Nyinyi mnakaa tu pale, kitu ambacho hakipendezi kabisa. Tunakuwa tunawaambia kila siku. Sasa mnaona kila ambacho kinawakuta, sisi tunaongea kila kitu ambacho tunakijua na tunakiona, kwa sababu M23 ni waasi na wanazidi kupora, wamekuja kuiba mali pale DRC, wamekuja kuiba na wamekuja hawa, hakuna kitu kingine ni kuua na kuiba tu pesa wapelekee Kagame Rwanda, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo kama wanazidi kukaa hapo, nasema kwamba watatoka leo wala kesho, wengine mnakufa, wengine mnapata shida. Kwa hiyo mjiongeze, mtokeni hayo maeneo, tunawaambia wito kabisa muame maeneo hayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo pia habari zingine ambazo tunazo kabisa, Constant Mutamba ameweza kukutana kabisa na rais wa Burkina Faso ambaye anaitwa Ibrahim Traore. Miamba hii imekutana, ni jambo la furaha sana maeneo za DRC, ndugu msikilizaji. Ni vijana kabisa ambao bado ni wadogo sana. Bado ni wadogo lakini wameweza kukutanana. Hatujui mipango yao. Sasa tutakwenda kuambia kile ambacho tutakwenda kufuatilia na tutakwambia kile ambacho kinachoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tunapoendelea na taarifa zetu, ni kwamba waasi wamezidi. Tshisekedi ni rais, Tshisekedi ni president kabisa, kwa sababu kama hakuna president ambaye anaweza akaongoza nchi wote wanaomzunguka ni waasi, hayupo. Alafu makudeta wanarate, wanamtafuta wamuue, wanafanya hivi lakini vinashindikana. Kwa hiyo huyu ndiye president ambaye tunaye na anaweza kukaa kwa muda mrefu kabisa kwenye kiti, kwa sababu huyu akikaa, angalia jinsi majenerali wengine waasi wanaanza kugundulika ndani ya serikali, na anakwenda navyo polepole sana bila shida yoyote, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini wakati wa Kabila alichukuaga wote tu, akakamata akaingiza mserikali wa M23, akaingia mserikali. Sasa Tshisekedi amekuja kuwatoa nje, na wenyewe wako mserikali, kumbe ni walikuwa wamejaa. Kwa hiyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, watu wengi sana wanakushukuru, wanasema kwamba wewe ndiye president ambaye yupo vrai Congolais na watakusapoti. Lakini wale ambao wako karibu, nakuta wengine ni wandugu wa karibu wanakwenda kusapoti M23, wanaacha kwa sababu ya pesa kidogo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo tunazo katika siku ya leo na uchambuzi. Majina yangu naitwa Muteba. Kila ambacho kitakachoendelea tutakuja kuambia. Hakuna mahali ambapo panapopigwa masasi. Maeneo za Katana wanapiga tu masasi hizo za kuiba na kupora mali ya watu, lakini vijiji vyote hakuja kuwa mahali ambapo pako panapigwa risasi siku ya leo. Lakini masasi ambayo inapigwa ni ile ya kuiba na kukamata vijana, lakini hakuna vita kabisa M23 na wazalendo bado leo, lakini inaweza ikatokezea tena pia, tutakwambia. Majina yangu naitwa Muteba ambaye ni mtangazaji wako ambaye huwa nakupa taarifa moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Na wengi wanasema mbona hatukujui picha yangu hiyo hapo? Mimi huyo hapo tunawatangazia hapo, niko kwenye screen yako hapo, ndio mimi huyo. Chao. Usikose kujabone, kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Chao.